Serikali ya Kaunti ya Kilifi na ile ya Kitaifa zimeunda kamati ya dharura kuangazia suala la mipaka katika shirika kubwa la maendeleo la kilimo ADC. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro na kamishna wa kaunti Josphat Biwot wamewahakikishia wakazi eneo hilo kuwa zoezi la kuainisha mipaka halitaathiri mashamba yao na kuwa maelezo kamili ya zoezi hilo yatawekwa wazi kwa manufaa ya kila mkazi. Uainishaji huo umeratibiwa kuanza katika majuma kadhaa yajayo.
Masuala ya ardhi, Rais wakati akifanya kampeni katika manifesto yake alisema vizuri kwamba sisi wakazi wa Kenya, yeye atanunua ekari milioni 1 ili kila mtu ambaye ana shida akaweze kupata ardhi, ambaye hana ardhi akaweze kuwa mmiliki wa ardhi. Na hiyo iko katika manifesto yake, kama vile mambo ya housing. Na wakati huo akianza hivyo ndio atafanya. Masuala ya kupata waiver kwa mashamba yetu, especially sisi watu wa pwani, ni jambo ambalo nataka niwahakikishie. Siku akija hapa huyu gavana na ministry yake hapa, na department yake ya ardhi atakuwa ametuorodheshea zile ardhi zote ambazo wakazi hawameshindwa kulipa zile arrears, na atatupea, na mimi nitahakikisha nimempea rais ili siku akija hapa Kilifi atangaze kwamba amepeana waiver kwa mashamba yote kwa ujumla ambayo atakuwa ameorodheshwa na gavana na ofisi yake ya ardhi hapa Kilifi.
Mambo ya ADU DCC ameongea. Mambo County Commissioner, mambo ya ADU tumeunda kamati ambayo MCA atakuwa ndani, ward, sub county administrator, ward administrator, DCC, machifu na wazee. Tuangalie hii mipaka yote ya ADU ya ADC ili rais aambiwe ukweli wa mambo. Unajua kuna watu wakiambiwa na rais huko ADU ni ADC, hawa wanasema ndio saa, ndio saa. Hakuna ndio saa. Tutamwambia rais hapa kumejaa watu. Kule ambako hakuna ni ADC, afanye maendeleo ya ADC. Kule kumejaa watu, wananchi wenyewe wapewe waishi huko. Tunakubaliana? Na hiyo ripoti tutatengeza, na nimemwambia Waziri Esha akifika amwambie sisi tunajipanga. Tutampelekea ripoti, sisi ndio tuko chini hapa mashinani.